Kwa nguo kali, viatu vya kike na vya kiume, fika Sinza madukani au Tandika. Duka linaitwa Usiende Kariakoo. Pia wanapatikana Dodoma pale Uhindini, Mwanza maeneo ya Dampo, Arusha pale stendi pamoja na Morogoro, au wapigie simu namba 0762 29 91 11. Usiende Kariakoo, mkombozi wa wanyonge.
Oi, wauni nao hawataki shida na wana siku hizi. Aina vanga. Morogoro ni mmojawapo ya mji ambao unajulikana kwa muziki wa Kitanzania. Na back in the days kuna tamasha la biashara ambao iliwahi kufanyika Osaka, Japani, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1968, na mwanamuziki maarufu namzungumzia Mbaraka Mwinshehe alituwakilisha vizuri kabisa, na baada ya kutoka kule na alitunga wimbo ambao ulikiki sana. Lakini tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2013 tulimpoteza King wa freestyle, namzungumzia Albert Mangwair, na yeye pia alizikwa Morogoro, na tukabaki na wasanii ambao wanawakilisha mkoa wa Morogoro kwenye Bongo Flava vizuri kabisa vile ambavyo inatakiwa. Rich Mavoko straight out WCB, naye ni mmoja wapo kutokea Morogoro. Leo kwenye Now You Know. What's up bro? Inakuwaje? Karibu sana kwenye Now You Know. Bei yetu ya viatu vipi? Imeshapanda au tumeishia pale pale?
Usiona mimi kila siku niko hivi hivi, tusijai kubadilika.
Kwa hiyo je, kupanda bado iko pale pale. Hivi kitu gani ambacho ukipendi kabisa ukiwa location una shoot video?
Kucheleweshewa muda. Ya director labda utakuta tumefika saa 2, tunatakiwa tushoot saa 4, tukaenda kushoot saa 8 au saa 9.
Okay.
Mimi naamini kabisa muda ni mali kuliko kitu chochote ya.
Okay. Na washikaji zangu watatu, au sio? Tunataka tuje home kwako leo tukutembelee. Tabia gani tusizilete pale maskani kwako ambazo zitakuboa?
Makelele.
Kwani upendi sana makelele?
Sasa mimi sinaishi na bi mkubwa mzee.
Ah, okay. Kwa unataka makelele.
Makelele hapendi. Kwa hiyo nimerithi.
Okay.
Yeah.
Vitu gani ambavyo wewe hupendi kuombaombwa sana?
Kuna kitu kingine zaidi ya pesa bro. Kila saa naomba naomba.
Kwa kuomba pesa mwanangu. Kitu gani unakifanyaga ukiwa umewamisi washikaji zako wa zamani?
Kuwapigia simu.
Kuna maneno mimi nataka nikutajie, au sio? Kuna ya Kiingereza utanitajia kwa Kiswahili na mengine ya Kiswahili utapeleka kwa Kiingereza.
Mambo gani tena? Tavunja
Utavuruga interview. Poa, shangazi.
anti huyo.
Auntie, si ndio? Television
Television. Television. Ni television, kuna television kwa mimi najua ni television ndugu yangu.
kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili haujui.
Kwa Kiswahili television luninga.
Runinga.
Yeah.
Baba wa kambo
Baba Kambo.
kwa Kiingereza.
Yeah. Siko changanya hapa ndugu yangu kati ya father in law.
Baba kambo.
Sasa baba kama aitwaje huyo?
Poa, Wasafi ilipo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza?
Wasafi. Kitu kisafi jamani, itakuwa ni clean nini hiyo? Jonijooo lazingua sana mwanangu. Nipe swali jingine.
Dawa ya mbu
Dawa mbu itakuwa dawa ya mimi bwana nitasema tu jamani, dawa no offense ya.
kwa Kiingereza. Aibu gani ambayo upendagi kabisa zikutokee mbele za watu?
Yani kitu ambacho mimi sikipendi au aibu ambayo mimi siipendi itokee mbele za watu. Ushakuona nani umevaa vizuri afa akatoka wanasemaga mdudu fulani hivi haeleweki, unaitwa nani? Kunguni. Hiyo ikinikuta hiyo sijui itakuwaje.
Okay.
Lakini ni mazingira ambayo kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kuwaona hao wadudu. Na nishawahi kumuona mtu anasutwa kisa kavaa koti vizuri afu katoka kunguni. Wacha wamseme.
Kama sio poa.
So nafikiria siku ikinikuta mimi, najisikia vibaya sana sana.
Sawa. Sawa. Ukiwa unataniana na Diamond Platnumz, sio? Utani gani ambao kutaniaga huwaga na kukera?
Hajawahi kunikera yule jamaa.
Hajawahi kukera.
Siku kwenye matani hajawahi kunikera, labda vitu vingine. Da.
Sawa, ukienda kwa watu siku moja labda, chakula kikiwa kinapikwa, ukisikia harufu ya chakula gani unatamani hata usiondoke?
Pilau ndugu yangu, nitaenda.
Unapenda sana pilau.
Watoto wote wa Kiswahili wanapenda pilau. Mimi si Mswahili bro.
Sawa, usiku ukilala, unapenda kulala ukiwa umewasha AC au feni ya kawaida?
Chochote kiko sawa bro. Sasa kuta sometimes AC nzuri.
Sana sana huwaga ni nini? AC.
Yeah.
Okay. Sawa, kuna demu anataka kutoka out na wewe. Nguo gani avae na tabia gani asilete ukiwa umetoka naye out?
Nguo yoyote tu bro.
Mradi tu awe anaonekana vizuri, yuko smart. Tabia ambazo hatakiwi kuzileta kujuana na watu wengi hapo. Hiyo location ambayo tupo. Kwa sababu anajua mtu ambaye alikuwa naye, watu wengi wanamjua. Kwa akileta shobo na watu wengi, mimi nitamkataa hapo hapo tulipotoka.
Hapo hapo.
Kabisa.
Safi. Party za aina gani ambazo wewe kitu huwezi kwenda kabisa?
Mimi party yote naenda bro.
Kwa nini huwezi kukataa party?
Sasa unakataaje mwaliko?
Kitchen party ongo.
Kitchen party siwezi kwenda. Sasa lakini unajua kuna kama kitchen party unaenda kwa mwanaume unaenda kumchukua mwanamke pale. Sasa kama mimi mwenyewe ndo mwanaume, naenda.
Kitu gani ambacho waga unakiangalia kabla ya kumfollow mtu kwenye Instagram?
Mimi mtu nikimuelewa tunamfollow.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mtu ambaye simjui naangalia tu page yake, kuna vitu gani vya kujifunza hapo namfollow, yeah.
Rich Mavoko, hivyo ni kabila gani?
Mimi Mluguru.
Mluguru wa Morogoro. Watu wengi sana wanalalamika kwamba hauirushi Morogoro kwenye masuala yako ya muziki na nini. Kwa nini?
Sio mpaka uirushe. Nafikiri kuna watu kibao, kuna wasanii kibao warushe sehemu zao ambazo wametoka.
Okay.
Sio kwamba hawapendi sehemu walizotoka. Kama hivi nasema mimi nimetokea Morogoro lakini sikuwa huko, yani mimi mdada yani. Kwa hata nikitaka kuleta ule Morogoro kwamba sasa hivi Mo Town in the house, mtu atakuona unatwetia wewe.
Tuitia.
Wewe sema tu umetokea Moro, tulia.
Sawa.
Yeah.
Kabla ya kutoka out, vitu gani ambavyo waga unazingatia sana?
Lazima wallet uwe nayo kwanza. Mafuta ya kutosha. Yeah, vitu muhimu sana hiyo.
Rais akiondoka, sawa. Rais akiondoka nje ya Tanzania, nchi inabaki kwa nani?
Hapa nchi inabaki kwa waziri mkuu.
Kwa waziri mkuu. Waziri mkuu akiondoka,
Da, bana sasa tumpe nani, jaji au? Tumpe jaji mkuu.
tumpe jaji mkuu. Simu yako imejaa, au sio? Na ukitaka kudelete inakupeleka uende ukadelete ngoma. Na hizo ngoma zenyewe mojawapo ni Aslay pamoja na Alikiba. Utafuta wimbo upi kati ya hizo?
Da, mimi naweza nisifute kwa sababu
Inabidi ufute tupate space uingize vitu vingine vya maana.
naweza nisifute tu kwa sababu una simu nyingi. Hiyo simu hiyo kaiacha katia kwenye simu nyingine. Unaonaje hapo?
Okay. Sawa. Watu wa design gani siwezi kukuta nao kwenye gari yako unapiga nao misere?
Mi watu wote bro, naweza nikapiga nao misele ambao niko watu wangu wa karibu, naweza nikapiga nao misele ya. Siwezi kutenga watu wangu wa karibu.
Sawa. Pesa yako unaitumia mara nyingi sana kwenye nini? Unaispend sana kwenye mambo gani?
Kwenye mziki.
Okay.
Ya, kama kwa mfano natakiwa nifanye mwenyewe tu vitu vyangu mwenyewe personal, so lazima kushirikisha labda uongozi. Natakiwa nikafanye ngoma kwa Abi, nikafanye ngoma sijui kwa nani kwa nani, inabidi pesa yangu iende huko pia. Nawekeza kwenye hicho kitu ambacho mimi nafanya.
Sawa. Mara mwisho kumhonga demu ilikuwa lini?
Mimi sijaonga ujue, kwa sababu nafikiri sijui tupatagi wanawake wa hivyo.
Kwa hujai kuhonga kabisa.
Kuonga unajua bwana, unaweza ukaielezea tofauti kuonga, kwa sababu huwezi kuniambia mimi naonga wakati nampa pesa mwanamke ambaye nimezaa naye.
Okay.
Siongi hata akiniomba 500,000 200,000 nampa, kwa sababu mwisho wa siku na mtoto naye yule. Yeah.
Baraka the Prince anahitaji ushauri kuhusiana na muziki ambao anaufanya. Kitu gani utamwambia?
Ni msanii mzuri kikweli, na mimi naona kabisa future yake. Yeye anaweza kaona labda watu hawaelewi kwa sasa miausho yake, mimi naona na jinsi ambavyo mimi naona anatokea, ni mdogo wangu.
Kwa jinsi ambavyo wewe unaona.
Sijawahi kukutana naye, kuongea naye.
Jeans yako sasa hivi kwenye mifuko yako umeweka nini na nini mzee?
Kuna simu umeona, kuna hela. Kuna simu mbili nyingine, kuna chaji, smartphone. Kuna passport, sasa sijui kwa nini nimetembea nayo.
Passport ya nini tena?
Basi tu.
Nguo gani ambazo wewe hupendi kuvaa sana?
Nguo nyeupe afu nimevaa.
Okay. Lakini upenda kuvaa, kila umevaa nyeupe. Mademu aina gani ya kutongoza huwezi kukubali kabisa mzee?
Da, unajua hapo kuna mtihani hapo, hapo kuna moyo. Unapoelezea masuala ya mapenzi kuna moyo wa mtu. Naweza nikaongea leo kwenye media kwamba siwezi kukubali demu hivi afu ndo nikawa naye kwa nikuta naye.
Shughuli ya tayari.
So utakuwa kama nimejivua nguo.
Okay, sawa, haina noma. Kuna marker pen iko pale, kuna karatasi jeupe. Nataka uniandikie neno defender.
Defender. Iko wapi hiyo karatasi?
Ile pale baba.
Naomba hiyo.
Marker pen ile pale.
Unataka defender?
Defender.
Defender ya kupanda gari au defender?
Ya polisi lile.
Au nimemkosea?
Andikie tu.
Ah, jamani, mbona nitia aibu? Au nimekosea? Nenda kwa simalizi mpaka mniambie.
Defender.
Nimekosea hiyo?
Defender. No, sio.
Nifuate na defender wangu.
Bwana sawa, asante kwa kuicheki. Now you know this is how we do. Mimi naitwa Jonijooo. Asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu, natumia Jonijooo, Jonig, alafu inakuwa na O3 S/O, pia kwa Henrimosu behind the camera. Mimi naitwa Jonijooo. Waoni sote wazuri, chafu, Loki Nene. Leo nilikuwa na Richard Mavoko. We out.
Sauti na tabasamu lako ndo linafanya nikukumbuke, kinachoniumiza mwenzako. Hey, yo, yo, Badman, Richard Mavoko, mtoto wa Richard, don't mess with Bongo Flava, Mr. Papi Cappuccino. Unaangalia Now You Know na Jonijooo. Hala.